Makala ambayo bila shaka yamekuwa ni ya msaada sana kwako, kwangu na kwa mengine, maanake yamekuwa ni makala ya watu kushuhudia makuu ya Mungu. Na awamu hii makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka Uthiru 87. Now, katika mwaka wa 2010 Bwana na Bi Nduati wakaingia kwenye ndoa, kumaanisha kwamba wakaoana, okay? Na katika mwaka wa 2011 Mwenyezi Mungu akaweza kuwabariki na mtoto mzuri sana tu, mtoto wa kike. And of course, katika ndoa hilo ndilo jambo ambalo pia watu huwa wameliangalia sana, la kupata na watoto, maanake watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Now, katika mwaka wa 2013 something tragic happened. Mtoto huyu huyu ambaye waliweza kubarikiwa naye katika mwaka wa 2011 akaaga dunia. What happened? Kidogo kidogo, baada ya mwezi mmoja, because they are still mourning, something else happened. Bi Nduati akawa mgonjwa, na hata wakati ambapo anapelekwa hospitalini hajifahamu. Yani there is a story ya kuoneshana ukuu wa Mungu na vile ambavyo in spite of all the challenges that you are going through, ujue kwamba kuna Mungu juu mbinguni and he's watching over you. Why? Because he's your father. He's faithful, the giver of life, the creator of heaven and earth. Kamiti is my good name. One, here we are, and we thank the Lord.
Yes. Yes. Yes.
Finally, you get this opportunity to encourage the viewer, kumweleza panda shuka za maisha, maanake maisha haya yanapanda shuka, lakini hata na hivyo ni kwamba nimefurahi sana kuwapata mkiwa wazima buheri wa afya.
Yes.
Tumekaribishwa vizuri and we thank the Lord. Now I officially welcome you ndani ya makala haya ya uhalisia.
Thank you.
Bwana na Bi Nduati mkaingia katika ndoa katika mwaka wa 2010, mwaka wa 2011 mtoto mkajaliwa, then 2013 mtoto wenu akaweza kuaga dunia.
Yes.
What happened? If I may start with you, sir.
Thank you very much. Kama ulivyoeleza ni kwamba hivyo umeeleza ndivyo ilivyo.
Yeah. Mm-hmm.
Tukajaliwa kuoana mwaka wa 2010.
Yeah.
2011 tukabarikiwa na mtoto ambaye umemtaja, alikuwa anaitwa Shiro, na alikuwa mtoto mzuri mwenye afya nzuri, na tukaendelea na maisha kama vizuri.
Mm. Shiro. Naam. Mm.
Na baada ya miaka 2, maana huyo mtoto alikuwa amefikisha miaka 2, Mungu alimchukua, niseme ya kwamba akakufa.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na immediately after mtoto huyo kukufa, ile katika hali ya yenye umetaja ya kwamba uko katika ile hali ya kumwona,
Mm-hmm. Your morning. Did she get sick?
hatukupewa nafasi hiyo. Siku 2 tu, I think 2 days only, na nikampeleka hospitali, na siku ya 3 hakuamka, alikufia kwa yes, na akaanza kucheza tu, ukafikiria mtoto amekuwa mzuri, but ilikuwa ni usiku mmoja ambao sijui kama nitawahi usahau.
Huh? So mlienda hospitali na mkarudi home? Mm-hmm.
Kalikufia tu kwa kitanda, nikifikiria kamekubali kulala, kumbe mtoto amepass.
Hebu tunaitia hapo kidogo. Ehe.
Mtoto alisumbuka tu usiku, kanasumbuka tu kanasumbuka, lakini tukaelezana wacha ifike asubuhi.
Mm-hmm. Mm.
Nikaeleza my wife ataenda kazini, mimi nitamrudisha tu kwa hospitali, kwa sababu haikuwa ni kitu kama tunachukulia ni serious hivyo.
Yeah. Yeah.
But kitu saa 10 ikielekea saa 11 kakakubali kulala tu. Nikasikia kamera, hata naambia bibi yangu usimsumbue juu hajalala vizuri, alale ndio asubuhi mimi nimuoshe, mimi nitakuruhusu uende kazini, mimi nitamshughulikia.
Mm-hmm. Sasa ametulia.
Ametulia without knowing mtoto wangu amepass.
Yeah.
Hiyo kitu ni wakati my wife aliamka ndio aoge aende kazini, ndio aliniambia huyu mtoto amekaaje, huyu mtoto ni baridi.
Who discovered hayuko?
Nikamuuliza aje, dakika ngapi, ni nini amefanya? Kuangalia mtoto amekauka na amekufa. So sikuamini, niliita jirani yule tulikuwa tunaishi kwa plot yake, nikamuita, nikamuuliza kuja uconfirm, mimi naona kitu hapa ni kama siamini. In fact kuconfirm akasema huyu mtoto acha tuite daktari mwingine aconfirm.
Yeah.
Ikawa ni hivyo, mtoto amepass.
How was that?
In fact ni kitu ya na iliumiza, iliumiza, ni kitu ambacho ni kigumu kueleza hata.
It was a big blow, right? Yeah. And of course pia kama mama, it was just crazy.
Yes.
Very crazy.
Hata
The pain of losing your only daughter.
ilinibidi hata nimtulize huyu. Nikaacha kuona mtoto sasa, nikatuliza huyu, maana alikuwa ni kama ameenda kwa anga ingine yenye si ya kawaida.
Mm.
So baada ya hiyo tukajitayarisha kama ilivyo kawaida, mtu akifa hamna lingine la kufanya, tukazika mtoto.
Yeah, yeah. Mm. Yes, yes, yes.
Na ile hali ya kuomboleza hata hatujasahau, My wife akagonjeka. After one month, in fact ni kama tu kuanzia tarehe 1 mpaka 31st kuingia mwezi huo mwingine.
Like ni kama imepimwa.
Yes, ni kama imepimwa.
Yeah.
My wife akagonjeka. Na kugonjeka kwake kulikuwa ni kama ni kitu huwezi amini, maana wakati tunaongea tuko hapa tumekaa, unasikia ameongea vitu zingine. Nashindwa hiyo kitu ameongea na ile statement tulikuwa nayo inaingiana wapi?
Oh, anaanza kwenda off.
Yes, anaenda off. Sasa mimi nikashindwa hii ni kitu gani?
Yeah.
Nikafikiria tu juu hakuna mahali panaumua. Although after kama siku 2 alikuwa na complain anasema kichwa kinamuuma. Lakini mimi katika hali ile ya kufikiria nikaona pengine ni ile depression ya mtoto.
Yes.
Tukawa ni hivyo. Baada ya siku kadhaa nikaona amezidi. Nikamchukua tukaenda kwa hospitali private ingine hapo.
So amezidiwa hii kuongea tu off, off, off.
Hiyo maneno maneno na kichwa anasema inamuuma. So tulipoenda pale, yule daktari alituhudumia alisema ni malaria.
Okay.
Na akadungwa sindani na akapewa dawa, tukarudi nyumbani. After 3 days ikawa ni worse kabisa. Ilinibidi nichukue hatua nyingine. Tuliporudi kwa hospitali akatuambia mimi sitatibu, wacha niwaandikie mwende Kenyatta. Ndivyo tukafanya hivyo. Na tulipoondoka kwenda Kenyatta, tukapewa kitanda, akapimwa, haionekani kitu chochote. Ilichukua muda, if I'm not wrong, ilikuwa ni kama wiki 3. Wiki ya pili ndio alijulikana ni wapi. Baada ya kupimwa vitu nyingi na madawa mingi na testi nyingi zilifanyiwa.
Yeah.
Sasa wiki ya pili ikielekea kuisha, ndio nikapata madaktari asubuhi moja wananiambia ni kama tumegundua your wife penye amegonjeka na ni kitu ilikuwa imejificha sana. Na saa hiyo tumewekwa kule ward 9, kule kwa hatari kabisa.
Yeah.
Na akapewa matibabu, wakasema, wakanieleza mimi ndio nikakwambia, wakasema ni miliary TB. Kwa masomo yao wanaelewa ni kitu gani wanasema, wakanihesabia aina kadhaa za mimi sikuwa na shida maana ni vile ninaambiwa, na akaanza matibabu.
Yeah, hizi terms za madaktari. Yes. Yeah. Yeah.
In fact after kama wiki moja nikampata sasa amerudi normal kiasi. Sasa nikimuuliza unajua tuko wapi? Ananiambia ni kama ninaona huku ni wapi, ni kama hospitali, ni nini tunafanya huku?
Ah, yeah.
Juu penye nimeruka kidogo ndio tumpeleke kwa hospitali kule Kenyatta, hakuwa akili zake zilikuwa zimeruka.
Alikuwa ni kama si yeye.
Yes.
So does it mean immediately the loss of your daughter after this period ya 1 month, we hakuna kitu wewe unakumbuka hapo in between?
I don't remember anything at all.
At all?
In fact, la kushangaza ni kwamba wakati
Nilijipata hospitali.
So hata hii yenye your husband anasema ulikuwa unaongea mambo ikiwa off, you don't even remember.
I don't remember.
So memory yako ilikuja kujua ukiwa hospitali?
Kama nimeshalazwa na nimekaa siku kadhaa, almost a week or so.
So hata hapa
ilikuwa 2 weeks.
2 weeks.
wewe huwa unasikia tu pia na yeye
Ilikuwa 2 weeks.
Nasikia na yeye.
kama mimi.
Yes.
Tuambie basi. Ehe.
Juu tukiwa kwa nyumba, kazi yake ilikuwa ni kuniuliza mtoto alienda wapi.
Hey.
So hata akumbuki mtoto tulizika. Sasa nadai mtoto akuje. Kwa nini mtoto hakuji? So ilikuwa ni wakati mgumu.
Yeah.
Okay.
So this period ambayo unatoka unasema hospitalini akakuwa ni kama amerejelewa na fahamu, the day that you asked tuko wapi, akakwambia naona ni kama tuko hospitali.
Amepagawa. Yes. Yes.
Yeah.
Sasa nikaona akili zake zimeanza kurudi. Lakini la kushangaza ni kwamba kilichotokea baada ya hapo ndicho kilikuwa kigumu zaidi. Maana wakati waliniambia time ya hospitali imeisha. I'm sorry.
Yeah, it's okay, it's allowed, very much allowed.
Yes. After kama tumebakisha two days tutoke, nilimpata akiwa paralyzed.
By then alikuwa anashikanisha,
Alikuwa sawa. Saa hiyo ameanza kujua tuko wapi, tuko kwa hospitali.
umeanza kujifahamu.
Yes.
Yeah.
Lakini baada ya kusemekana tutadischargiwa twende nyumbani, ilikuwa imebakisha kama siku 2. Kuna kazini yake doctor huko Kenyatta alikuwa anatuambia mnaweza kutoka kama the day after tomorrow.
Yeah.
So siku zenye nilikuwa nimeambiwa, wakati nilienda kumwangalia asubuhi moja, nilimpata amewekwa zile pipe za makojo, zile catheter ya.
Yes.
Nikauliza daktari kwa nini mmemweka? Kaniambia your wife aliamuka hapa aende kwa choo akaanguka, ameparalyzed upande moja. Ilikuwa ni kama ndoto.
Do you remember what you felt on that particular day?
Hiyo ya kuparalyze.
Yeah.
I don't know.
Still you don't know.
No, I found myself with the catheter and all that.
Yes.
I found myself with diapers. I didn't know what was happening.
So you can't really tell anyone anything.
I cannot tell. I cannot tell.
Wow. Ehe.
So
So ukauliza mbona amewekwa hizi vitu.
wakaniambia vile tunamuona your wife amekuwa paralyzed.
Yeah.
Nikawauliza kwa nini, ni nini imefanyika? Wakaniambia hata sisi hatujui, Lakini tunaweza kukusaidia. Nikaitiwa daktari alikuwa anaitwa Jack. Alikuwa anashughulika na ile mambo ya mifupa, kuangalia sijui nini. So nikapewa huyu daktari, tukashukishwa kule chini, akapigwa picha kama 7. Hakuna kitu zinaonyesha. Na anasema mishipa naona iko sawa, mifupa pia iko sawa. So hajui ni nini. So mi nilikuwa ninahofia juu wakati walikuwa wanatafuta ugonjwa, walimdunga masindano nyingi na kuna ingine alikunjwa kama niseme alikaa kama C ndio atolewe maji ile ya mgongo. So nilikuwa nahofia pengine waliguza spine. Lakini daktari akaniambia si hivyo, tuna ujuzi wa kufanya hiyo. Hata ukiangalia kwa picha hakuna mahali ameharibiwa.
There's no interference whatsoever.
Yes.
Yeah.
So tutafanyaje? Mimi nikamuuliza nileta mtu kwa akitembea na miguu yake. Nimepewa mtu sasa na tumedischargiwa nako kwa wheelchair.
Sasa tena ndo huyu.
Sasa wakaniambia nakwambia.
And you are still in mourning of your daughter.
So ilikuwa ni wakati mgumu zaidi nikiona mtu ninamsukuma na wheelchair na nilimpeleka akiwa anatembea na miguu yake.
So does it mean ya kwamba finally she will be released even in that condition?
Yes. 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 Nikawauliza sasa nitafanyaje? Wakaniambia sasa juu hatuoni shida, kile utafanya tutakupea dawa za kununu za kufufua nafsi. Nikapewa dawa zingine Kamiti zilikuwa zinanuka. My wife akizikunywa hivyo hata ananuka sijui kitu kingine gani ni sijui nikueleze nini. So hatoki hapo, chooni hapo, namfunga diaper na namuosha, hatoki hapo, na ikawa ni wakati mgumu zaidi. Walijaribu kunibadilishia madawa lakini haikufanya kazi. Finally wakaniambia badala ukuje huko Kenyatta kila wakati, tutakutafutia daktari wa physiotherapy akuje kwako akufanyishe, amfanyishe mazoezi. Na huyo daktari alikuwa akiingia kwangu 1 hour 1500. So ilikuwa ni wakati mgumu zaidi.
Sasa hiyo uko job.
Wapi? Na wakati huo mimi nilikuwa nimeachana na kazi zingine, ninasunguka nikiuza CD. Maana mimi
Now which year are we talking about now that we are in 2021?
yes, kuhusu kutoka 2013 imekuwa ni safari ndugu yangu, na imekuwa ni safari ambayo imejawa na neema.
Tunaongea mambo ya mwaka gani? Yeah. Yeah.
Kile kimetusaidia kwetu ni neema, kwa sababu kama sio grace ya Mungu hatujui tungelikuwa wapi. Hasa mimi nimetoka kwa ile bibi amegonjeka, hajisaidii chochote, ni muoshe. Kuna wakati mimi sige ruhusu akae huko ndani juu watu wanakuja kutuona na ninasikia ugumu kumwendea huko, kumbeba, kumleta.
Yeah. Yeah.
So inibidi nimtengenezee kwa kiti akae hapo.
Yeah.
Sasa watu wakikuja wanampata tu hapo.
Now, we ni point gani ulikuja kujua what is happening?
After sasa kutoka hospitali nilikuja nikagundua. Sasa my
That's when now you are
I'll come back kwa
mind came back. Sana nikajua niko nyumbani, niko mgonjwa wapi.
na uliwahi enda hospitali na uliwahi poteza mtoi sasa tena.
Wakajaribu sasa kunielezea vile kulienda.
Yeah. Yeah.
Sasa nikakuja nikishikanisha how hivyo sasa.
Yeah. Yeah. Now, when you realized ya kwamba you couldn't do anything on your own, because I believe that period bado ni ya mourning, because hata hamkupata ile opportunity ya kumwona mtoi, kwa sababu
Kabisa.
that is.
it's immediately after the burial of this kid ndivyo tena now ugonjwa umekuja umeleta kukuja nini. The moment you realize what had happened to you, how was it for you?
Mimi nilifikiria pengine ni hiyo umesema depression ya mtoto, ama nimefikiria sana kuhusu mtoto kwa sababu mtoto alikufa Wednesday usiku, then on Saturday we buried her. Nikaona ni kama sikuwa na enough time.
Hata ya kukubali what had happened.
Hata yes, hata kazini wakanipea off nikakae, at least nione kama my mind itarudi sasa pamoja.
Yeah. Ndio.
Sasa vile ilienda hivyo na niko nyumbani na kunywa madawa nini nini, wakanielezea sasa vile ilienda. Juu hiyo yote nikifanyiwa Kenyatta kupimwa nini nini, mimi sikujuanga ni nini wameona, ni picha wamepiga wapi ama ni nini, wakanielezea.
Yeah.
Ilikuwa vigumu sana kujikubali ati ilikuwa hivyo na nitakunywa madawa kwa muda wa miezi 6.
Yeah. Yeah.
Na hata hawakusema miezi 6. In fact walisema hiyo miliary TB you are supposed to take one year. Nikakunywa madawa 1 year. Yeah.
Now, this point kwenye sasa your husband is the one who is doing everything, kila kitu, he's supposed to work and provide for the family, of course. Did you have questions? Were you asking yourself questions? Were you asking God questions?
So many.
Ama tu venye wewe ulikuta venye kuku ulisema kaende kaende?
Hapana.
Yeah.
Nimejiuliza maswali mingi sana. Umesikia pale sasa nimetolewa, mtoto amekufa, nimetolewa kazini.
Yeah.
Nilikuwa nafanya kazi Westlands. Nimetolewa kazini, niko nyumbani nashughulikiwa.
Of course hata kwa mtu mwingine yeyote, as long as you are normal and you know yourself, huwezi kubali saa hiyo.
Yeah.
Mimi sikukubali. Sikuona kama niliona mimi kama naota, ni kama si real, na ni kama ama si yuko hii dunia ama niko wapi.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
It is like something that is happening in another world somewhere.
Yes, and it's all of a sudden. Si ati kitu imekuja, ni kitu imekuja tu within one month.
Yeah.
Yes.
So wewe sasa ndio umepewa kila kitu jukumu sasa hapa nyumbani because you know hakuna kitu ambayo anaweza kujifanyia, you have to provide for your family.
Yes. Yes.
Ita take how long at least aanze kukua ni kama anajifanya sasa anajifanyia mambo, because today whatever you are telling me and also the viewer can see is not what the viewer is seeing.
Yes. Yes.
There has been a significant improvement and we thank the Lord for that miracle, kwa sababu pia kuna mtoi mahali.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
But even before we reach there, itakuja sasa mambo itachenjia wapi?
Yes. Mambo itaendelea kuwa baya zaidi. Haikuwa ni rahisi. Imekuwa ni juzi tu kama 2 years sasa ndio tumeona mabadiliko.
2 years back.
Siku nyingine zote zenye zimepita hapo nyuma ilikuwa ni kama hata huwezi tamani kuona watu kama hao. Sina mtu ningeachia huyu mke wangu hata dakika 5. Na ilikuwa inanichukua muda, maana lazima tule, lazima tunywe. Ninamuacha tu.
Ile tu nasema nimemwachia Mungu.
Yes. Naenda nasunguka na CD, nilikuwa nauzanga CD. Nikipata nimeuza, yes, mimi ni mwimbaji.
Umeimba wewe? Good.
Na nikiona nimeuza CD kama 10, naona hizo zitatosha kama chakula ya siku 2.
Yes.
So narudi nyumbani haraka. Lakini Mungu amekuwa nasi. Kile kinachofanya hata nimwage machozi sio shida ya saa hii.
Yeah.
Ninaona penye Mungu ametutoa.
He has been so faithful.
Ninaona penye Mungu ametutoa. Na nataka nifariji mtu nimwambie asitie shaka na Mungu wake. La muhimu ni kuamini Mungu. It doesn't matter itachukua muda upi, lakini Mungu finally atakuja. So
Hukuifikiria kutoroka uende na usirudi?
okay, nikisema sijawahi fikiria nitakuwa muongo. Maana I'm a human being.
Yes.
Mimi si malaika.
Yeah.
Kuna wakati hata nilikuwa nimefikiria niende kabisa. Hata nisioe. Niende na niende niende. Lakini nikajiuliza nikiwa kwa barabara nitaenda wapi? And I do remember, kama sikosei mimi, kuna wakati nilisikia Mungu ni kama ameninenea niseme hivyo.
Tuambie.
Maana ni kama nilisikia sauti inaniambia, wakati nitakubariki utapiga kelele. Mimi niliangalia nyuma nione nani ameniongelesha. So nilirudi nyumbani tu na ujasiri na nikasikia nimerudiwa na amani.
Ah.
Na nikasikia nimepata neema nyingine ambayo si ya kawaida. Lakini nilikuwa nimefikiria mimi naweza enda. In fact hapo katikati ya hiyo mama yangu alikuwa amepass.
Ooh.
Immediately ukifikiria, mimi nilikuwa naona kasichana kangu, naona nimebakia na mama. Najua sisi we name after wazazi wetu.
Yeah. Yeah.
Sasa nikikaona naona mama hata kama amepass, nimebakia na kasichana. In fact kameenda. My wife amegonjeka. Baba yangu naye katikati ya hiyo safari amepass. So ilikuwa ni safari ngumu.
Hey.
Nikifikiria mahesabu ya mke wangu hana mama, lakini tumebakishiwa baba.
Were you sharing with friends? Were you sharing with your pastor? Were you sharing with anyone?
Si kuficha wachungaji kwa sababu hao ndio watu wenye wanaweza kuaminia hata mambo mengine ya ndani. Maana tulipitia mambo mengine ya aibu zaidi na ya ndani sana. Hata kuna wakati mke wangu tukiwa kwa nyumba amelemewa na kwenda choo. Amekaukiwa na choo, anakunywa dawa, hana lingine, amekonda. Mimi nimeimba wimbo unasema kuhusu mifupa mikavu. Na hata wakati nilikuwa nimeuimba sikuwa nimepitia kwa shida.
Wow.
So nilikuja kuona ni kama nilitabiri kitu ambacho kilikuja kwangu. Na bibi yangu alikuwa amebakisha mifupa kabisa. Hata nikiwa nimemfunikia hapa kwa kiti haugefikiria kuna mtu. Alikuwa ameisha kiasi hiyo. So nimeona Mungu akituinua, ukamuona ana utukufu, hajakuwa hivi. Mungu amefanya kazi ambayo mimi ninaweza kushuhudia niseme ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Licha ya kuwa wakati unapitia magumu hauoni kana kwamba utatokea kwa wakati huo, lakini Mungu anafanya. So amekuwa na wakati mgumu. Nilifanya kitu kingine ya ajabu yenye hata siwezi nikakueleza zaidi ya hapo.
Mm-hmm.
Maana bibi yangu alikuwa akunywe dawa akiwa hapo na dawa iko hapo, maana lazima atapike.
Yeah. Yeah. Immediately.
Yes. Na dawa alikunywa mwaka moja, na wewe niambie kila siku mtu anameza zaidi ya dawa 8 na hakuli vizuri.
Per day.
Yes.
Yeah.
So alikuwa yako sawa.
You good? You okay? Yeah.
Alikuwa ni ile hali ya kumpembeleza kama katoto.
Mm.
Nimekuwa na safari ngumu, na ujue saa hiyo huyo mtu hatoki penye yako.
Yeah.
Sasa ilikuwa ni kumchukua, kupeleka ndani, kurudisha. Kupeleka ndani, kurudisha.
Unaomba.
Kabisa. By the way, kuna time nilimwacha kwa nyumba na nikaenda mlimani.
What were you telling God then?
Na nikamwambia mimi nimeenda, sikumwachia mtu.
Ulimwacha na nani?
Kila nilifanya nilinunua maziwa pakiti kadhaa nikamwekelea hapo, nikamwambia ung'ang'ane ufike kwa maziwa. Usipofika kwa maziwa hutakufa, nitarudi. Nikaenda, sikuenda siku nyingi, nikaenda siku 3. Maana nilifika mahali penye unaona moyo wako utafungulia nani kama si Mungu?
Na still hawezi jifanyia kitu.
Hawezi.
God.
Neema yenye alipokea tu ni ya kuinuka akachukua maziwa akakunywa. Nikamuuliza umefanikiwa kukunywa maziwa?
We.
Sawa. Nikamaliza maombi nikarudi. After siku kadhaa tena nikajipanga, nikamwambia narudi huko bado. Nikarudi nikamwacha. So mimi tulikuwa tunawasiliana, namuuliza uko sawa, uko hai? Ni sawa. So ilinibidi hata mahali penye nilikuwa naishi pale penye mlikuwa mmepita mkaa, nilikuwa naishi hapo.
Yeah.
Ilinibidi nitoroke. Maana mmezoeana na watu mpaka ona wamekusoma kabisa. Inabidi uondoe kwa watu, uondoke kwa watu wenye wanakujua zaidi. Na wakati huo watu wameniletea pesa ndio niweze kulipa daktari. Wamechangana, wameleta pesa. Believe me you, niliingia kwa account nikatoa zile pesa nililetewa na watu zote, nikawekelea kwa madhabahu. Sasa shida yangu ilikuwa ni daktari atakuja kufanyisha mazoezi, nitamlipa na nini? Okay,
Oh.
nilifanya hivyo kwa kurisk. Na hapo ndipo nilianza kuona mguu wa my wife ukitingika kidogo. Isipokuwa ni time hatuna, mimi ningekueleza mambo mengine na magumu zaidi.
Mtoto, mtoto, hebu tuambie hii scene ya mtoto now that you have a son.
Yes. Saa hii imekuwa wakati nilikuja kwa mikono ya, maana nilitoka church penye nilikuwa nikaomba ruhusa kwa mtumishi wa Mungu akaniombea, nikakuja kwa Apostle Joseph Murimi. At least nilikuwa nataka nitafute mahali penye nasikia nimechange hata watu wenye tumezoeana na wao. Na wakati mmoja nilibeba my wife na nikampeleka kanisani. Nikasaidiwa na watu hapo, tumebeba, nikampeleka kwa madhabahu.
Yeah.
Wakati Apostle amekuwa akituombea ananiambia, Mungu ameniambia atawabariki na mtoto, awaondolee aibu. In fact mimi nasemanga hivyo.
Na huyu wa kubebwa.
Yes. Wakati huo niliitikia tu shingo upande. Niliitikia tu nisionyeshe kana kwamba shingo imeinama. Juu wakati ule mimi ninapitia ile hali tuko nayo kwangu mimi na kenye ninaambiwa
Na kenye unaambiwa hazipelekani, hata
Zipeleke.
hazipelekani, hata hazina ushirika, hata hakuna mahali zinaunganika.
hazikaribiani, hata hazifanani.
Lakini akatuombea.
Did you hear that prophecy?
Yes, I was there.
Tulikuwa na yeye.
What did you think about it?
Mimi niliona hiyo ni kitu haiwezekani kwa sababu ile mwili itabeba mtoto iko wapi?
Iko wapi?
Iko wapi na mimi mwenyewe sijiwezi. So hata mimi nilienda shingo upande, nikaona wacha tu nikubali.
Yeah.
But sasa nilishindwa tu hivyo.
And you see, maybe probably the viewer is wondering, you are very silent. It's because most of these things, the husband was the one who was, doing everything.
Yes. Everything. Yes, I used to pray, but most of the times nilijipatanga ni maswali nauliza Mungu, sio kuomba naomba.
Ulikuwa unamuuliza nini?
Sasa hii kitu imetokea wapi? Nilikuwa sawa, si ati nimejipata sitembei, sahii sitembei. Nikakuja kugundua mimi si kuomba naomba, nauliza Mungu maswali. Lakini tulikuwa tunaomba pamoja. So most of the times nilikuwa napata hata ameshashuka kwa kitanda, ako somewhere kwa kona anaomba. Mimi ni kama maswali nilikuwa nauliza. Kitambo sasa nikuja kujua how I'm supposed to do, nilikuwa tu nauliza Mungu maswali.
Ulikuwa just asking questions, asking questions. So prophecy imetolewa, umeipokea shingo upande.
Yes.
Yeah, sawa. Okay. Kwa sababu these two situations hata hazifanani, hazipelekani, hata hazionani.
Hazipelekani.
Hailingani hata iandamani na kile ninahitaji. Because that time kenye nilikuwa nahitaji nipate unabii ambao pengine unanifavor mimi.
Sasa ehe, alafu Yeah.
Bibi yako atatembea leo ama inuka utembee. Lakini sasa katika hali hii, na ninakwambia hivyo kama mtu wa Mungu tu nikwambie, nilikuwa najaribu kuunganisha huyu mtoto atazaliwaje, ninakosa kuamini.
Yes. Yeah. Because even during this period, si mtoto hata ulikuwa unahitaji sana wewe ukaulizwa, ulikuwa unahitaji mke wako atembee na aanze kujifanyia mambo, na mtoto ndiye amenenwa.
Yes. Mimi kwangu yes. Alafu sasa hiyo maombi ilifuata
Kumaanisha kwamba mawazo ya Mungu na ya mwanadamu ni tofauti.
ni tofauti. And that is why na agree na neno la Mungu ya kwamba mawazo yetu na Mungu ni tofauti. Katika kipindi hicho
Yeah, at 5 minutes. Good.
ninaona Mungu alifanya miujiza ambao ilishangaza mioyo yetu.
Yeah.
Alirealize ako na mimba after 5 months.
After the prophecy.
Yes. Na mtoto amekuwa kijana, umemwona hapa, amezaliwa katika hali yenye mimi kwangu ni muujiza.
Hey!
Ni Mungu tu anaweza fanya mambo kama hiyo.
Tunaweza sema amezaliwa, tunaweza ukasema by the way, confidently kwamba amezaliwa katikati ya pandemic hapa ndani.
Yes. Yes. Yes.
Because it was like a pandemic to you, and your wife here.
Yes, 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 yes. Yes. Na Mungu akatubariki na mtoto. Kutokea hapo nimeona my wife akiimprove, hata kutembea.
We?
Anainuka, anatembea, hata kama anatumia hiyo miti moja, wakati mwingine hata hatumia, anajishikilia tu hapa na anaenda.
Yeah.
Anafanya shughuli zake, anafua kamba kama 5 za nguo, mimi naenda kuanika. Hiyo ndio challenge.
You do fua?
Yes.
Yes, I do.
Kazi mingi anafanya. Challenge tu ni hiyo tu, umuone pengine amekina. Tunaaminia Mungu hapo, Mungu atamalizia. So kwangu mimi sioni ikiwa challenge hiyo. In fact kwangu hata nikiomba wakati mwingi sikumbuki hiyo.
Yeah.
Nikwambie ukweli, mimi sikumbukangi mke wangu ati niseme ati nataka okay nadai, lakini ni kama ninaona already Mungu ameshafanya.
Nikushukuru Mungu. Yeah.
Kwa sababu kile amefanya kwetu, nataka nifariji mtu nimwambie Mungu ni mwaminifu.
Hebu mfariji, muangalie hapo.
Nafariji mtu ambaye anatutazama na mwingine anatusikiliza mahali popote alipo.
Mwambie.
Nimwambie kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu anatenda.
Mwangalie yeye. Ndio.
Neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho ya kwamba atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwenye kufariji kwote, anayetufariji kwa faraja zote ili nasi tukawafariji wengine. So Mungu ametufariji ili na sisi tukawafariji wengine.
Yeah.
So nataka nifariji mtu nimwambie hata kama umekaa na shida miaka ngapi, unaona ni kana kwamba hiyo shida haiwezekani kuondoka.
Muangalie.
Nataka nikutabiria nikwambia kwamba hiyo shida inakuja kuondoka.
Amen.
Kitu kizuri ni kumwamini Mungu na kumngojea.
Yeah. Amen.
Kama ningelikuwa na muda mwingi, ningeeleza mengine deep sana ambayo Mungu amefanya.
Yeah. Yeah. But you believe your wife one day, very soon, soonest, atatembea peke yake bila hiyo miti, because already yeye kuweza kukaa chini na kufua hizo nguo na kusimama hapa ya kwamba anaweza akajipeleka bedroom mwenyewe is a miracle all by itself.
Yes. One day tunatembea na yeye. Yes. Kabisa. Yes. Ni muujiza. Ni muujiza. Ni muujiza mkubwa. Yes.
But God is just about to make her whole.
Kabisa.
Amen.
What can you say about the same?
Mimi nashukuru Mungu sana nikifikiria penye amenitoa. Naangalia mtoto na shida na mtoto, namwangalia hakuna kitu naweza sema nashindwa kufanya ya mtoto.
What is his name?
Emmanuel.
Emmanuel.
Anaitwa Emmanuel Nduati.
Yeah.
Yes. He's now almost 2.5 years.
Yeah.
Very healthy, very jovial.
Yeah. Very social.
So me na, yes, very social in fact.
Yeah. Yeah.
Na kitu kingine hana
Unafanya mbayo
ambayo mama ndama nitatoa sana niishi na kitu kingine.
High five.
Yeah. So mi nashukuru Mungu nikiona niko na mtoto, nikiona pahali Mungu amenitoa na ile sasa kucomplain na kuuliza Mungu maswali, sasa nimebaki nikishukuru Mungu na nikimwaminia hata mengine makubwa na mengi.
Yeah. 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 And you believe you'll be able to walk on your own.
Very well.
Yes. Na kufanya mambo mengine yote on your own, because already it has been a journey.
I have no doubt. I have no doubt. Yes.
Na kwa hiyo ndio inafanya unaamini ya kwamba God is coming through for you in a big way.
Amen. Oh yes.
Now, your husband has been there, standing with you, and we have had cases of others.
Yes.
Wakati something like that comes in, unasikia mzee alienda akienda one way hakuwahi rudi. What can you say about your husband?
First of all, I do thank him even today.
Yes. Yeah.
Namshukuru. Hata kuna wakati mwingine niliachanga kujiombea na muombea.
Yes.
Nafikiria vyenye nimesema kama tu mwanadamu naweza fikiria haki na akienda aende kabisa, tabaki na nani. So nikajisahau, nikaanzanga sasa kumuombea. Mungu ampe nguvu.
Yes.
Mungu tu ampe upendo.
Yeah.
Kwa sababu kusema ukweli sikukuwa hivi.
Yeah.
Sikukuwa hivi, si ati amenipata nikiwa hivi. So nikaanza kumuombea. Naye Mungu akatuhurumia. Hakuwahi kosa kunifanyia anything.
Yeah.
Hakuwahi ninyima anything, hata zingine sijui alitoanga wapi ndio tukule.
Yeah.
Wakati hata nilipata huyu mtoto, si unajua mtu anakuaga tu mdhaifu kitambo, you gain your nini.
Yeah.
Amenishughulikia na mtoto mpaka kuchange diaper, mpaka nini, mpaka nikaweza at least kufanyia mtoto.
Yeah.
So namshukuru sana mbele ya Mungu na hata mbele ya watu.
Yeah. Na Mungu amempa neema ya kweli.
Ya kweli kabisa.
Na ni upendo wa hakika.
I thank God.
Wow. Kwa hivyo hata yule ambaye anapitia the situation like you have been through, na maybe even worse, ajue kwamba God will still come through for him or her.
Yes. Kabisa.
Kwa sababu wakati wa Mungu ndio mwema zaidi.
Wakati wa Mungu ndio unatosha.
As you wind up, you have mentioned a song you have sung, Mifupa Mikavu.
Yes. Yes.
Can you sing the chorus?
Yes. Hiyo wimbo inaimba ndaiguire ndoywo na ngĩtwarwo gĩtuamba-inĩ kĩarĩ kĩriku kĩiyũrĩtwo nĩ mahĩndĩ,
Mahĩndĩ macio nĩ mahĩndĩ marĩ momũ, ngĩrwo ndathĩre nĩgetha macoke muoyo. Ezekieli, nĩ harĩ kĩũria ngũkũria, mahĩndĩ macio kana no macoke muoyo?
na niĩ ngiuga ĩ githĩ towe ũngĩmenya mahĩndĩ macio kana no macoke muoyo. Yes.
Kwa sababu ya situation ulikuwa unaiangalia unaona hii ni mifupa mikavu.
Kabisa.
Na Mungu amerejesha uhai.
Amerejesha kabisa.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Nyimbo zako zinapatikana YouTube?
Yes.
Yeah, just give us haraka haraka.
Okay, nyimbo zangu ukitaka ni Haron Nduati Ngugi.
Yeah.
Facebook pia.
Okay.
Na zinapatikana.
Yeah.
Kabisa kabisa.
So mpaka kwa YouTube ni Haron Nduati Ngugi.
Yes. Nduati Ngugi. Hivyo tu.
It has been a journey. You have seen the hand of God. Amewapa mpaka na mtoto katikati ya hali zote hivyo.
Yes.
Kwa hivyo it means ya kwamba you don't have any excuse ya kutomuomba Mungu.
Yes.
You don't have any excuse ya ku give up as long as you believe in God.
Kabisa. Kabisa.
Thank you.
Hauna sababu.
Bwana na Bi Nduati, hapa kama nilivyokuambia Uthiru 87, you have heard about the testimony. The reason is why mkewe hakuwa anazungumza sana ni kwa sababu mambo mengi haya yakifanyika kama vile ambavyo umesikia mwenyewe kwenye ushuhuda huu, ni kwamba hakuwa anaelewa kinachoendelea. Kwa hivyo pia naye anasikia tunavyosikia mimi na wewe mtazamaji. Lakini nani kama Mungu wetu ya kwamba hakuwa anaweza kujipeleka haja, hangeweza kusimama, hangeweza kujigeuza, lakini leo tunavyozungumza eti mpaka na anafua na anaweza akasimama licha ya kwamba hata kama atatembea na huo mti mmoja. Who else can do these things if not God? Let me tell you, God is also coming to change your situation in Jesus name. Wow. Na Mungu amewapea mpaka mtoto. We, Kamiti is my good name. Hadi wakati mwingine,